Mwezi mtukufu wa Muharram ambao ndio mwezi ambao tuko ndani yake sasa hivi ni mwezi ambao unahusika sana na ibada ya funga ya Tasua wa Ashura, yani funga ya tarehe 9 na tarehe 10 katika mwezi huu, na ni funga ambayo Waislamu wanatekeleza ili kuadhimisha ushindi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpatia Nabii Musa alayhi salam dhidi ya Firaun laanatullahi alayhi wakati alikuwa anawatoa waja wake katika nchi ya Misri. Biidhnillahi taala tumpe Sheikh fursa ili aweze kutuelimisha kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ni funga za mwezi wa Muharram.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina alkarim, amma ba'd. Ikhwani kiram, ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kwa mara nyingine tena tukakutana kwa kukumbushana kuhusiana na masiku matakatifu. Leo baada ya kwamba tumesherekea Eid, tumesherekea sherehe yetu ambao wasiokuwa Waislamu wanasema ni Krismasi yetu Waislamu, tumepata kuingiwa na mwaka mpya ambao leo ni mwaka mpya, mwezi wa kwanza katika Uislamu. Ashura ni siku ya Ashurai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, wajawazna bibani Israila albahra, tulivuka na wana wa Israeli bahari. Kabla ya hapo yalitokea mengi sana ambazo hatukuweza kutaka kuzieleza kwa wakati huu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipita na wana wa Israeli bahari. Wakati ule Musa alayhi salatu wassalam anafuatwa na Firaun lanatullahi alayhi, fatbahum Firaunu, Firaun akawafuata, wajunuduhu, na wanajeshi wake, bagayan wa adwan, wa kuvuka mipaka kwa dhuru na uadui mkubwa, huku akipigana na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wanajeshi wake. Hata adrakahu algharaqa, aliwafata hivyo hivyo mpaka maangamivu ikampata Firaun wa junuduhu, na wanajeshi wake. Qala, alipokuwa anaangamia Firaun, qala amantu annahu la ilaha alladhi amanat bihi banu Israila, pale pale akaanza kusema nimeamini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwake isipokuwa Allah, Allah ambayo wameweza kumwamini Bani Israil, wana wa Israeli. Wa ana minal muslimin, na mimi nimekuwa miongoni mwa Waislamu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza kuhusiana na kauli ya Firaun kwamba qala li Jibril, Jibril alinieleza Mtume Muhammad anasema kwamba Jibril alimwambia, law ra'aitani wa ana akhudhu min hali albahri faadusu fi fammi firaunu makhafatan an tanalahu rahmatan min Allah. Jibril alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumweleza tukio yaliyotokea. Anamuuliza, anamwambia Mtume Muhammad, lao ya Muhammad, ewe Mtume Muhammad, lao ungeniona mimi wakati nilikuwa nikifanya kazi mkubwa kuchukua matope ya bahari nikipiga kwenye mdomo wa Firaun kwa kuogopea asija kapatwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada an asahu, baada ya kwamba amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kujidai kwamba yeye ni Mola wa ulimwengu mzima. Sasa tena anabadilika, anasema kwamba anaamini kwamba yeye anaamini kwamba Allah ni moja na tena anakuwa yeye ni Muislamu. Jibril alikasirika sana, akachukua matope akapiga kwenye mdomo wa Firaun ili akose kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, yani Musa Rasulullah. Akawa ni mwenye kosa kuyasema na ikampata ihlakan, Kampata maangamivu na kangamia. Faqultu alana waqad asaita, Jibril akasema sasa hivi ndio unakuwa na unatambua kwamba kuna Mungu mmoja, na ile hali kabla ya hapo ulikuwa ni mwenye kuasi.
Alafu ile star huko chini
Wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa miongoni mwa watu wenye kufanya ufisadi. Falyauma nunajika bibadanika litakuna miliman khalafaka aya, kulingamana kwamba umefanya ufisadi, umeua vijana wadogo ukidai kwamba wewe ni Mungu, umeadhibu wana wa Israeli kwa ajili ya kudai kwamba wewe ni Mungu. Kwa kuwa hayo tutakubadilisha kuanzia leo, tukucheleweshe, litakuna liman khalfaka aya, ili kuje kuwa ni dalili tosha kwa wale watakaokuja. Hii aya imeandikwa kwa Firaun mpaka leo. Ukienda katika museum ya Misri utapata amekaa Firaun pale na anakuwa na aya ambayo inasema alyauma unajika min ba'da litakuna liman khalfika aya, tunakuweka leo ili ukuwe ni wale ambao kwamba ukuwe ni wale ambao kwamba ukuwe ni dalili kwa wale ambao kwamba watakaokuja nyuma yako, na watakaokuja nyuma ya Firaun ni mimi na wewe ambao tumekuja tumeweza kumuona. Wale wametembea katika museum ya Misri wanaweza kumuona, na aya hiyo ni shahidi juu yake mpaka siku ya Kiyama. Litakuna liman khalfaka aya wa inna kathira minan nasi an ayatina laghafilun, na wengi miongoni mwa watu kupitia dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala makubwa makubwa wamegafilika. Lao watu wangekuwa wanataka kumjua Mwenyezi Mungu, kwanza wangelisoma hii aya ambayo imepita kwa Firaun kila wakati, na wanaisoma wakienda kumtembelea Firaun, na watu wangepata kuamini moja kwa moja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni wa haki na anafaa kuabudiwa. Lakini kwa kuwa watu la fi ghaflatin, watu wakati kugafilika, bado wanaenda kwenda kule, wengi wanaona yale, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala hajawabatisha, hawajafanya wakabahatika kupata la ilaha illallah ama kupata utamu wa tauhid. Ama wengine ambao wanafanya research, wengi wamesilima kupitia hii aya ambayo imepita kwa Firaun lanatullahi alayhi, kwa sababu wameweza kutaka kumchoma Firaun kwa ajili ya kupotosha ushahidi ambao uko ndani ya Firaun, lakini kila wakimwekea petroli mbalimbali anazidi kupendeza, anazidi kupendeza kuliko alivyokuwa, na wala haozi, na hakupoweza kukaushwa na stima, alikaushwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda katika museum ya Misri utapata habari kama hizi. Farao kama bado yuko pale ametulia, na aya imepitia kwake. Allah anasema ya kwamba tutaweza kukuchelewesha ili kuwe dalili tosha kwa wale ambao kwamba watakaokuja baada yako. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kuvuka kwao bahari wakienda wakiokolewa na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, afdalu siyami baada Ramadhan shahrullah almuharram, kwamba saumu ambayo ni bora na inapendeza baada ya Ramadhan ni mwezi mtukufu, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya Muharram. Wa afdalu salati baada faridhati salatu layl, na swala ambayo ni mzuri baada ya swala za faradhi ni swala za usiku. Kwa hivyo saumu bora baada ya Ramadhani na watu wanafaa kuipenda sana na kuienzi ni saumu ambayo inafungwa wakati wa Muharram, siku ya 10 na siku ya 9 au siku ya 10 na 11. Waqadima Nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa fadhila ya siku kama hii alikuja siku moja Madina, walyahudu tasumuna, akapata Mayahudi wanafunga yaumu Ashura, siku ya Ashura ambaye ni siku ya tarehe 10, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Faqala, akawaambia, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hii ni siku gani ambayo mnaifunga? Faqalu, wakasema, hadha al-yawm alladhi dhahara fihi Musa ala firauna, tunafunga siku ambayo Musa aliweza kumshinda Firaun Laanatullahi alayhi. Maana alimshinda wakati Firaun aliweza kukusanya wachawi wa kila sehemu kuja kushindana na yeye. Wale wachawi wakawa wana uchawi wa hali ya juu, wakawa na kamba zao na fimbo zao, wakitupa chini zinabadilika kuwa ni nyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia na yeye pia Musa fimbo yake ikawa ni nyoka, lakini ni kubwa kuliko zile za wachawi. Wakawa wametupa zao na ya Musa ikatupa ikawa kubwa, ikaanza kumeza zile za wachawi. Pale wachawi walipoona nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kusujudu. Wanasema ulama alayhim rahimahumullah, wanasema kwamba wachawi walikuwa kisujudu, walikuwa wanaonyeshwa janna watakayoingia na matunda watakazozipata baada an amanu bi Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kwamba wameshaweza kumwamini Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Jambo lile liliweza kufurahisha wachawi, wakawa wameweza kushikamana na Musa na wakamfata Musa na wakamwamini Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Kuna hiyo time tumeachisha yale tunayofanya ya watu waswali.
Baada ya kwamba wamemwamini Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Firaun akahapa kwamba atawaadhibu na ataweza kusulubisha, kukata miguu mkono yao ya kushoto na miguu za kulia, atawatundika juu ya miti mpaka wafe kwa ajili ya kuweza kumwamini Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Umemsikia Kila sijui kama umesikia kila kwamba alikuwa anafanya
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuleta wahi kwa Musa mpaka Musa akaweza kutoroka na wale wachawi na akaenda nao kule baharini. Lengo lake ni kwamba arudi Madian, kule aliweza kukutana na Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala arsadahu ila albahri, Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumuelekeza Musa kwa bahari.
Nafikiri
Walipokuwa wakifika bahari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Firaun Musa apige kupitia fimbo yake bahari ikagawanyika njia 12, maana walikuwa kabila 12, wote wakapita.
nyingine pale memeza kisha pelekewa ile meza wataala nilikuwa nakumbuka
Firaun laanatullahi alayhi alipokuja na wanajeshi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha Musa apige tena bahari na fimbo yake. Alipofika katikati ya bahari, maji iliweza kubeba Firaun juu ikimtupa chini, tena juu ikimtupa chini, baadaye ikamtupa nje, na mpaka wa leo Firaun laanatullahi alayhi amekaushwa na nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya hayo Mayahudi walikuwa wanafunga kwa kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumwokoa Nabii Musa na watu wao kwa kupita bahari. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipowauliza akasema, tunafunga kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuokoa Musa alayhi salatu wassalam. Faqala nabiyyu li ashabi antum ahaqqu bi Musa minhum fasummu. Mtume akamwambia maswahaba wake, nyinyi mko na haki ya kufunga, nyinyi mko na haki kwa Musa kuliko wao, basi mnafaa kuifunga. Basi wakawa wanafunga siku mbili, siku ya tisa, tarehe 9 na tarehe 10. Na mimi na wewe pia tuko na haki ya kuifunga siku kama hii, saumu ya Ashura, siku ambayo saumu ambayo kwamba ni bora. Ukifunga Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamia madhambi mengi, na Allah anakuwa mwenye kuhifadhi hifadhi kubwa katika maisha ya dunia na kesho akhira. Anakufungulia ukiwa una ugumu katika maisha yako ya dunia na kesho akhira. Allah atujalie tukifika tuwe wenye kuifunga inshallah.
Wakati huo ulikuwa unaitwa mji wa Yathrib, akaubadilisha jina. Aliweza kuwapata Wayahudi wakitekeleza ibada ya funga katika mwezi wa Muharram ili kuadhimisha ushindi ambao Nabii Musa alayhi salam aliweza kuupata dhidi ya Firaun la'natullahi alayhi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaarifu na akawashauri Waislamu waweze kutekeleza funga katika siku mbili katika mwezi wa Muharram, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa min, yani yule ambaye anajilinganisha na kundi la watu basi yeye ni mmoja wao. Na Waislamu ilikuwa vyema kabisa wakiwa na utofauti kati yao na Wayahudi. Biidhnillahi taala sitaendelea katika kuongeza kile ambacho shekhe amekizungumzia na kuharibu maana, bali ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa. Hivyo basi tuwasikize watoto.
مولاي صل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
مولاي صل وسلم دائما.
Muda umetuishia katika ukumbi wa Kiislamu na inshallah nafaa kuondoka sasa hivi. Alhamdulillah, tumeweza kukumbushana kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Kwa mapungufu ambayo tulikuwa nayo, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuzidishia, na kwa kile ambacho tulizidisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Ningependa kukuaga, lakini kumbuka kuwa tunaweza kuwasiliana katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamuChannel1, na inshallah tutafurahi sana kusikia maoni yako, mapendekezo yako na maswali ambayo ungependa tuyajibu katika kipindi. Mie wako Abdurazak Inguti anakuaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.